Haya yamejaa ufeki mapenzi na yasiwe ya
Yes, my brother.
Chinga.
kumbe nanchoresha nje nanogesha chonde asiwe wa kufoka foka mwisho
Lazima utakubali tayari mnyama ndani ya nyumba. Ibraah in the building. Kijana anapenda one night stand, my goodness. All the way from Tanzania, Konde Gang.
awe mkweli twasijongopa mwezenu kuteswa
For everybody.
Yo, inakuwaje bro?
naogopa asiwe na mipasho kama tijapopa tupendane asimteke vipopa.
Hebu nigusie kidogo pale, nigusie kidogo, nigusie kidogo, tusikie usha confirm tuko na mchizi ndani ya nyumba. Wanasema mia kwa mia. Ameni ukiona sisi hauwezi umia.
Oh, nara, nara.
Sikiza.
Nataka nipende, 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 nipende.
Umetisha sana, wacha kwenda kiwango ngumu. Bwana Ibraah bado uko single.
Nataka niupende, nataka nipende,
Asidanganye, mimi nimeona Ibraah.
Ama Kenyatta wa Kenya, nikudanganye Mugabe ni uongo, sio sawa.
Asante.
Hata nyota yangu mimi ya sufuri, sio kupata tena.
Very good.
Nilikuwa na mahusiano naye
Kula yangu tu mazabe, sina mchongo kachawa.
nilikuwa CD, pia nilikuwa nahitaji nyimbo
Ah!
What I believe in money
maombi au labda kutoka aendeshe
Kata, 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 kata.
wanampata moyo.
Pasua glasi, pasua glasi. Pasua.
Unajua mwanaume huwezi simama bila mwanamke, mwanamke ni ni mtu wa pembeni.
Napenda vile uko humble. Na trust me, you're going places. Inakuwa tamu tena sana, tuko na mengi ya kuzungumza na Reloaded chama lao, na mimi kama kawaida ndo baba lao.
Unaweza ukamwambia kitu unaweza ukamwambia kitu ambacho huwezi kumwambia
Mimi naitwa Chris the Baze.
DJ Big Dana.
Alafu kama kawaida niko na mwenzangu Ankali Ray, na ndani ya studio tuko na Chinga himself, Ibraah kutoka Konde Gang.
Sasa hivi wako wengi sio?
Ibraah, by the way, hii ngoma yako This One Night Stand ilisumbua sana na bado inasumbua sana.
Wanakuja, lakini sasa unaona sasa mambo ya mapenzi yalivyo magumu. Kwamba mimi muda ambao nilikuwa nahitaji mapenzi, mapenzi yalikuja chenga, alafu sasa muda ambao mimi nahitaji kufocus na kazi, mapenzi ndio yanakuja.
Kwanza kwanza kwenye chat.
Yaani ni wengi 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 mpaka wanaona.
Did you ever know kwamba hii ngoma itakuwa career?
Ndio ambaye umemuimba pale kwenye Wandoto, ndio?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na nilifanya yeah.
Yeah. Ndio umemuimba pale kwenye Wandoto.
Iwapo ukapata nafasi ya kazi, unapata nafasi ya
Nashukuru mambo yake ya
Nitajie mmoja.
my brother akasikiliza akaniambia, da mdogo wangu unafanya kitu kikubwa sana.
Anaweza kuwa msanii, anaweza kuwa mtangazaji. Yaani nitajie tu mmoja.
Naweza nikaimba humu, na unajua my brother anapenda watoto wazuri, ni watoto ambao wamesimama kweli kweli.
Nitajie mmoja. Ukisema bro unazungumzia boss wako I guess.
Yeah, namzungumzia boss
Ni moto.
Nitajie mmoja.
Harmonize.
Unasema huyu huyu na sasa ni wakati wa habari, lakini nitajie mmoja.
Akaniambia basi naweza nikafanya kitu. Ila akafanya kwa siku moja. Yaani siku nyingine na rekodi.
Unasema huyu du wewe.
Alikuja kufanya surprise, amesha rekodi nyimbo imeshaisha, nikaona da
Ah, wako wengi, wako wengi bwana.
Hamna hata mmoja.
nyimbo ilikuwa ni kubwa sana, nikamwambia bro, sijawahi fanya
Takuwa na upendeleo, watoto wazuri wako wengi sana.
Basi nitajie wawili.
nyimbo kama hii kwa mwaka huu.
I think nimekuwa nikikutag kwenye Instagram sana ukiwa vile ngoma ilikuwa inafanya vizuri kwenye chat, sio?
Yeah.
Ambaye amekuwa akinyemelea tu jamani.
Tuko na mengi, tuko na mengi ya kuzungumza, sijui tutaanzia wapi, tutamalizia wapi, but anyway, we karibu.
Nikakupata. Itabidi
Wazuri
Nairobi inakupelekaje?
wachinga bana.
Nisiwe mchoyo wa fadhila kwa
Nairobi
Ndio mara yako ya kwanza, sio?
wanawake wa Kenya. Wanasema wanawake wa Kenya wananukia vizuri na mnapendeza sana.
nashukuru sana Nairobi ni wazuri na naona comment zao like, pia ni watu ambao
Sana tu.
One night stand, iwapo ukapata nafasi ya one night stand.
wameanza na mimi tangu naanza, so nawapenda sana Nairobi.
Right, it's funny how Ankali Ray, it is funny vile mziki wako umefika Nairobi kabla ya mwanamuziki.
One stand ni mbaya sana hizo, hazifai.
Alright, it's time for us to
Kabla hata
Ushaelewa?
house mida ya kutoka, lakini
kufika mziki.
Mziki wako ulitua, yani hapo mziki wake sio mgeni.
kumbuka kwamba tatua tatu draw inapigwa baada ya kila nusu saa, so make sure
Amazing sana.
Yeah, it's amazing the way sanaa inaweza kupeleka mbali.
unacheza tatua tatu ili upate kushinda 300 times.
But anyway, tutakuwa nazungumza hayo na mengi. Karibu sana, we tulia tu hapo hapo, tutakuwa tunakinukisha pamoja ndani ya nyumba. Inakuwaje Ibraah?
Safi kabisa bro.
Nataka tuzungumze kutoka kabla ukutane na Harmonize.
Yeah.
Ilikuwaje struggle yako ya mziki kabla ufike pale ambapo upo sasa hivi?
Yeah.
Alafu future yako iko vipi? Inakuwa tamu tena sana, usiende mbali.
Itambe milele.
Ni sawa, ni sawa, nami nitafika. Ni sawa, oh, ni sawa, wendo naigawa. Mwanadamu hawezi panga. Mungu Baba, sitosumbuka kwa ganga.
Chinga ndani ya nyumba unaipata live ndani ya show la kijanja sana mtaani, inaitwa Bangaiza Reloaded, na kama kawa mimi ndo baba lao ndani ya chama lao, niko na mchizi wangu none other than
Mimi naitwa Ankali Ray kama kawaida.
on the ones and twos, alafu mgeni wetu ndani ya studio Chinga aka Ibraah.
DJ Big Dana.
By the way, jina Chinga ilitoka wapi hilo?
Chinga ni jina langu before kabisa, kabla hata sijawa Ibraah ambao watu wanamjua, kwa sababu nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo, nilikuwa nauza CD za kutembeza mtaani na mitumba, nguo za kutembeza mtaani vile.
Ehe. Okay.
So kwa ni jina ambalo ni
Kwa hivyo jina Chinga ilikuja hata kabla ya Ibraah.
yeah, Chinga ni jina ambalo siwezi kuliacha. Ndio maana hata nilipotoka nikaona siwezi kuacha kuitwa Chinga. Mimi ni Chinga. Yeah.
Na hiyo at least nakumbusha penye umetoka. Unajua sometimes msanii ukiwa star kuna kakiburi kanaingianga kwa kichwa.
Yes. Yeah.
Ama meneja ana shake kichwa anaikubali, ni ukweli. Kuna kakiburi fulani kanaingia, so hiyo inakukumbusha pale ambapo umetoka, sio?
Yeah, sana.
Very nice. Now, karibu Kenya.
Asante sana, asante sana.
Mara yako ya kwanza kuja Kenya.
Kabisa. Ni mara yangu ya kwanza pia kutoka nje ya nchi yangu kwenda nchi nyingine.
Wow.
Yeah.
Unasema mziki wako umesafiri Duniani, lakini wewe mwenyewe hujatoka.
Kabisa, yeah. Sababu nyimbo zangu mimi zinahit Nigeria kwenye Afrobeats.
Aha.
So zinashika namba 1. Sehemu tofauti tofauti kama vile Kenya, One Night Stand ilikaa one on trending nadhani wiki kama sikosei. So watu wa Kenya nawapenda sana kwa sababu wameanza kunionyesha support.
Mm.
Naanza mpaka leo watu bado naona nikipita kwenye page yangu nakuta comment, bwana Kenya tunakupenda sana. So nawapenda sana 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 sana.
Ibraah,
Unajua kuna akali leo, unajua kuna kijana ambaye anasikia sasa hivi anasema bana, mimi siku gani nitapeta? Huyu ni mziki tu umemtoa, sio ati makaratasi, ni mziki tu, talanta yake, bidii yake ndio imemtoa nje ya
Yeah.
Amazing.
nchi. Amazing. Na man, ulipotua Kenya, ulifeel vipi? Umeland Kenya na umecheki airport, umeingia Kenya, ilikuwaje experience yako?
Yeah. Experience ilikuwa ni kwamba Ibraah ndo leo mara ya kwanza nafika nchi nyingine tofauti.
Wow.
Ni mara ya kwanza nafika Kenya. Ni mara ya kwanza nimekuja katika familia yangu nyingine. Kwa sababu Kenya ni familia yangu, kwa sababu ni watu ambao wanasupport kitu ambacho nakifanya. So this is my family.
Man,
Yeah.
Kabisa.
amazing.
Ibraah, hasa nikuulize tu kishikaji hapo, naona umeng'aa sana.
Yes.
Sio chain nini, saa kali.
Yeah.
Kama shingapi hivyo kuanzia juu mpaka chini?
Hivi ni vitu vya kawaida sana. Ni vitu vya kawaida sana. Of course bado tuko na boss wangu Harmonize, kama Harmonize my brother, so ni mtu ambaye anapenda sana hivi vitu, ni mtu ambaye anatianga sana vitu vingi.
Eh.
Mpaka ukimwona unaweza kuona yeye kweli mtu kavaa hela.
Okay.
Kwa mimi najiona nimevaa kawaida sana hapa, ni hela ndogo sana. Yaani siwezi nikaiweka hapa nikasema hapa.
Shingapi? Tuambie bana.
Ila ni hela ndogo sana.
But muonekano uko fiti, on point sana.
Yeah.
Chinga, kabla ukutane na Harmonize, ulikuwa wapi wewe?
Yes. Yeah. Mimi ni kijana ambaye nilikuwa kijijini kabisa Mtwara huko Tanzania, mkoa wa Mtwara, na nilikuwa karibu na mipakani, karibu na Msumbiji kabisa. So mimi nimeanza kuimba muda, kwa nimeanza kuimba niko nasoma darasa la pili nakumbuka. Kwa sababu huku ni mjini kuna njia nyingi.
Kujaribu kusukuma kazi yao. Okay.
So nilipotoka kule nikaona huku mziki wa huku ni kwamba ukiimba wanakupongeza tu kwamba unajua, ila faida huioni. So nikatoka zangu kule nikaingia zangu Dar es Salaam. Na nilipofika Dar es Salaam nikaanza kufanya hizo kazi ndogo ndogo kama kuuza CD, kutembeza mitumba, lakini nilikuwa naamini kuwa na kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki, ambacho kitanifikisha sehemu na mimi nahitaji kukifikisha sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amenipa ili nikifikishe watu wakione.
Ulitoka kule kwa boda kule Mtwara kule, ukakuja Dar es Salaam kivyako vyako, ulikuwa unajua mtu Dar es Salaam ama ulisema tu bana, mimi najaribu muziki wangu, mimi naenda mimi?
Nilipokuja Dar es Salaam nilikuja kivyangu vyangu, lakini kuna kipindi nilienda maisha nikaona da, maisha yananipiga sana. Kulikuwa na mkoo wangu alikuwa anaishi mtaa mmoja unaitwa Yombo. Nikampigia simu akaniambia bana njoo. Nilipoenda kule akanipa shilingi 100,000.
100,000 Tanzania hiyo ni kama 1,000 ya Kenya?
Ni 5,000 ama 4,000?
5,000? Ngoja ni ngoja.
5,000 hivi kama sijakosea. 5 hizo za hapa kwetu.
Ni 5,000.
Yeah, akanipa shilingi 100,000. So nikaanza kujichanga changa, ndio hivyo nilivyo. Sababu mwanzo nilikuwa nauza CD. Mambo yalivyonipiga, nikaenda akanipa hiyo shilingi 100,000, nikaenda nikaanza kuuza makoti ya mtumba ya suti haya. So nikajipiga hivyo, lakini nilikuwa naamini nilikuwa na kipaji. Ikifika saa 10:30 nilikuwa natenga muda naenda nafanya mazoezi hata kwa dakika 5. Niimbe tu nijue kwamba nimeimba, nimekitendea haki kitu ambacho naamini kiko moyoni.
Unafanya biashara yako ya kujituma kidogo, kuuza koti hivi ma CD, alafu ikifika saa 10 unachukua break, unaenda kuimba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaimbia nani ama unaimba wapi?
Nilikuwa na sababu kule kuna maviwanja haya mpira yale.
Eh?
Nilikuwa naenda napiga kelele, mimi napiga kelele popote.
Mbona ukai lakini haukai kakaangu?
Kama ametulia sana mzee.
Nilikuwa napiga kelele popote.
Umetulia sana.
Watu wanapita wanashangaa wanacheka wengine, lakini ndio maisha yalivyo.
Okay.
Nilikuwa nahangaika sehemu tofauti tofauti, studio tofauti tofauti. Sehemu nyingine unaenda unafukuzwa, sehemu nyingine unaenda hujui kuimba bana, hebu toka bana. So
Alafu kule Tanzania mziki hawajaichukulia poa kabisa. Huko mziki is a serious business. Kwa hivyo ukifika pale na masiara unafukuzwa tu.
kwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofika, na baada ya kupita pita baadhi ya studio, mimi nimeenda kila sehemu unayojua wewe bro Tanzania. Sio sehemu, yani sijui kama kuna sehemu ambayo sijaenda inahusika na mambo ya music.
THT umeingia pale kurekodi kwa marehemu Ruge pale.
Nimefika THT, sehemu yoyote yani unayojua wewe Tanzania inahusika na mambo ya music, mimi nishafika.
Mbona hukujulikana kakangu?
Nishafika, nishakaa sana kwenye mageti, nishaganda sana kwenye mageti, nishashinda sana njaa, ila ni kawaida. Nishatembea sana kwa mguu mbali mrefu ambao wewe ukiambiwa utembee huwezi tembea.
Jua mziki?
Huyo hawezi huyo. Wewe si unamuona?
Ah. Okay, unasema si ati umeanza juzi tu ama mwaka uliopita ndio ukajulikana sana. Umesukuma sana, umebisha kwenye geti sana za mastudio.
Sana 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 sana.
Kwani ukibisha pale wanakuambia nini?
Kuna mageti mengine kama hivyo unafukuzwa. Geti nyingine unaambiwa bwana hapa sisi hatutaki wasanii, hatuwezi kusaini wasanii. Geti nyingine unaenda unaambiwa bwana bro, mimi naomba tu hata unisaidie na hela yangu hii hapa shilingi kadhaa nimejichanga, naomba hata nirekodi nyimbo moja ili nijisikie tu kwa sasa hivi naimbaje, unajua.
Ni jibu gani ambayo ushaipokea ambayo iko kwa hey, hii ni jibu ya kiutu uzima hii?
Ni matusi tu sometimes. So haya matusi hayavumiliki, mtu anaweza akakutukana ukaona da sawa. Ila wengine leo mpaka leo wanaona aibu kukwambia bwana mdogo wangu njoo tufanye kazi, kwa sababu anajua nishamtukana yule dogo.
Kuna watu ambao washakutukana sasa hivi wanakucheki wanasema du.
Yeye anakuangalia anaona da sasa nitaanzaje, lakini ni na waheshimu kama kaka zangu, na waheshimu, najua kuwa ni maisha. Kuna njia huenda tusi lake ndio lilifanya mimi nikapambana zaidi. So na waheshimu, naendelea kuwaheshimu kama kaka zangu, maisha yanaendelea.
Alafu unajua story yako ni karibu kama ya boss wako Harmonize. Vile vile pia aliambiwa wewe hauwezi, unatupotezea muda, akafanya kazi ambayo unafanya. Lakini ile bidii tu bado ikasukuma. Is it the reason why ulitoa ngoma inajulikana kama Ni Sawa?
Ni Sawa ilikuwa ni nyimbo yangu ya pili kurekodi wakati nafika Konde Music, nyimbo ya pili. Kisha nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili wakati nafika Konde Music, na Harmonize akasikiliza akaniambia yes, una deserve kukaa hapa, kuendelea kufanya kazi ili tukuone kama utaweza kufanya kitu kingine kikubwa zaidi ya hichi. So huu wimbo ulikuwa unafanya vizuri sana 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 wakati unatoka na mpaka sasa unafanya vizuri, sababu ni inspiration song ambayo yani hata wewe mwenyewe ukikaa ukisikiliza, uwe mtu mzima uwe mtoto, ukisikiliza unajua yes, kweli kijana alikaa akaandika.
Amazing.
Yeah.
Nataka turudi utueleze jinsi ulikutana vipi na Harmonize. As in, nataka tukirudi utueleze tu na Harmonize asha pia kuonesha kwamba tulia kwanza. Tulia kwanza na usiogope, mzungumzie bosi pia, haina shida.
Kupona nitachelewa, nitachelewa, kupona nitachelewaga, nitachelewa, kupona nitachelewa na nitachelewa, nitachelewa mama.
Wanasema kali ni kali, lazima utaikubali. Nishaikubali, full dose, full gwamba, full mzuka. Musyoka Jidraf kupitia mtandao wa Twitter anasema hii ni tamu kama ni nino, Ibraah ni moto ya kuotea mbali. Asante nini hiyo lakini Dorothy Nyareshi anasema Ibraah yuko sawa kabisa. I love his song Tachelewa. I love his jam sana. Musyoka, twende for a short break. Alikutana vipi na Harmonize?
Baada ya kufika ofisi za Konde Music, nadhani niliishia hapo kwamba nilifika pale, nilikuwa naenda pale ndani kama nimezunguka.
Ilikuwa wakati Harmonize ashatoka kule kwingine, sio? Alikuwa bado hajatoka kule kwingine?
Alikuwa bado. Alikuwa bado. Alikuwa bado.
Ulimtafuta Harmonize kabla hajatoka kule kwingine?
Kabla mimi nilikuwa natembea sehemu, yani sehemu yote nikisikia kuna studio mimi niko hapo bro.
Okay.
Yeah. So baada ya kukutana na Harmonize, yani kabla sijakutana na Harmonize nilikutana kwanza na uongozi wake. Nikaomba pale studio, nikapata nafasi ya kurekodi nyimbo moja. Niliporekodi ile nyimbo, akaja DJ7, DJ wa Harmonize.
Yep.
Akaja Harmonize alikuwa amesafiri, DJ7 akaja studio akasikia nyimbo, nyimbo mbona kali sana. Tusikie, mrudia tena. Akaplay akasikia. Nikamaliza verse ya pili. Alipofika Harmonize nadhani ndo alimconvince kusikiliza. Akamwambia dogo anajitahidi. Alipokanambia DJ7 akamwambia dogo anajitahidi. Mwambie Bonga kama anaweza akampata dogo tuje tuangalie. Kwa alivyonipigia simu akaniambia bwana nahitajika ufike hapa. Kwa kweli nilifurahi sana, ilikuwa jioni. Yaani ule usiku, yani nilikuwa naona kesho mbona inachelewa. Kesho mbona inachelewa.
Umeambiwa hello, njoo ukamwone Harmonize. Unahisi unasema ja.
Bana. Kwa kesho asubuhi alfajiri mapema sana nikapiga zangu mguu kwa mguu.
Na uliambiwa ukuje saa ngapi?
Niliambiwa tu nifike ofisini. Yaani mimi niliambiwa tu nifike ofisini.
Ukaamua acha nirauke.
Mimi nikaamka asubuhi mapema nikafika ofisini kabla hata geti halijafunguliwa nikakaa geti.
Ukoachana na kazi zako za kuuza koti na CD.
Hapo nilikuwa nishaacha.
Okay.
Unajua nilikuwa nimeacha ile kazi kwa kuna muda ikaenda ila yangu ikakata na nikaendelea tu bado kupambania muziki kwa sababu nilikuwa naamini muziki utanifikisha sehemu. Kwa kula kulikuwa shida, lakini nilikuwa naamini muziki mimi utanitoa tu.
Amazing. Ukasema sasa unaketi kwa mlango wake?
Yeah, nikakaa getini pale, akafika mlinzi, kwanza mlinzi alikuwa kwa ndani akafungua, akaniuliza vipi, nikamwambia mimi nilipigiwa simu nikamwambia nifike hapa. Akaniambia basi poa, hamna shida, wewe subiri hapo. Akishafika alokupigia simu atakwambia uingie ndani. Kwa nikakaa pale kwa muda kidogo. Mara akafika producer Bonga akaniambia basi pita ndani, nikapita. Sasa unajua tukitoka Uswazi, tukitoka Uswahilini na kwenye maofisi za watu tunakuwa tofauti. Kwa nilikuwa niko rough kidogo. Akaniambia kaa pale, nikakaa reception pale.
Haukuwa umeng'ara hivi eh?
So wewe. Nikakaa pale kuanzia saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 mpaka saa 8 Harmonize ndo anafika. Ila watu wengine walikuwa wameshafika, meneja wake alikuwa amefika. Harmonize alipofika akanikuta pale. Nilishindwa sana nimsalimieje brother, shikamoo.
Okay.
Alitetemeka sasa sababu msanii ambaye namuona kwenye ma TV, sijawahi muona live.
Ndo mara yako ya kwanza.
So nilitetema sana sana sana. Nikabaki nimenyosha tu mikono.
Hata maneno hayatoki.
Kwa maneno hayatoki da.
Yatakosa kutoka.
Basi akapita, akaitika hivi akapita, akaingia ofisini akamuuliza meneja, vipi mbona nimeona mtu pale afu yuko rafu rafu sana, afu ni ofisini afu amekaa reception kwa hiyo pakija wageni.
Kidogo
Akamwambia mimi bwana huyo mtu sihusiki naye, waulize watu wa studio. Akaenda kumuuliza producer Bonga, akamwambia bwana basi huyo ndo dogo ambaye uliniambia nimpigie simu aje. Ndio bro, basi mwambie aje huko studio. Nikapita nikaingia studio nikawakuta wamekaa na meneja wangu hapa alikuwa amekaa pembeni hapa.
Alikuwa hiyo wakati? Alikuwa, lakini alikuwa chini ya Harmonize, alikuwa kwa Konde Gang, sio?
Unajua huyu ni mtu ambaye ametoka na Harmonize akaja na Haso wako chini kabisa, yani ni mwanae sana kwa mpaka leo. Ukisikia Jose wa mipango ndo my manager.
Amemwimba sana huyu.
Sana ameimbwa sana huyu.
Sana.
Yeah. Ndio huyu hapa. So nilipofika pale akaniambia, akaniangalia kwanza, akaniuliza, unapenda kuimba? Nikamwambia, bro, mimi napenda sana kuimba. Unataka kuimba uweje yani? Nikamwambia bro, mimi na ndoto ya kuwa msanii mkubwa. Na ndoto ya kuwa msanii mkubwa sana, msanii mkubwa ambaye wewe hata pengine hujawahi kumuona. Akaambia, akacheka kwa sababu.
Akacheka kwa dharau.
Akamwona kuwa msanii mkubwa wewe. Hebu imba tukusikie.
Ukaimba ngoma gani?
Kuna nyimbo zangu ambazo nilikuwa nisharekodi pale na nakumbuka kuna nyimbo hivi niliimba, unajua mi sasa tumezirekodi, naweza nikaimba hapa sasa hivi tunazi introduce.
Oh, okay.
Akaniambia usiimbe kwa kutetemeka, tulia, imba vizuri kwa sababu ukitetemeka mimi sitakusaidia. Nikamwambia sawa.
Okay.
Nikatoa pumzi, nikaanza kuimba. So nilipomaliza aliniangalia akaniambia sawa, basi kuanzia leo wewe unakuja hapa tuone kama unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Yeah, ndo nikaenda nikafanya ngoma ile ngoma ya kwanza ambayo nilirekodi ikawa iko pale, na nikaenda nikafanya ni sawa. Nilifanya ni sawa, akaniambia yes, kweli una deserve kuwa hapa, endelea kupiga kazi hiyo. So akiwa nasafiri, mimi niko Konde Gang, niko nahangaika na niruhusu kwenda kufanya kazi studio yoyote. Kwa nilikuwa nahangaika studio tofauti tofauti kufanya kazi, na ndio maana hata ngoma zangu zilivyotoka sio za producer mmoja, ni producer tofauti.
Hiyo wakati yako amekusaini lakini sio?
Hapana, sikusaini mkataba. Aliniambia kwamba wewe unakuja hapa ofisini. Mimi nikamwambia bro, swala la kukaa nilifanya kama siku mbili, naenda nyumbani narudi ofisini. Nikaona huku kaa mbali na ofisi huku utanichelewesha. Nikamwambia bro, mimi naomba nihamie hapa hapa ofisini.
No.
Akanambia sasa hapa ofisini mdogo wangu utakaa wapi? Yaani utalala wapi? Sababu ofisini pale kulikuwa kuna store hivi ina mibox na misimbo. Nikamwambia bro, mimi huku mimi nitalala. Akanambia sasa unalalaje yani? Yaani hapa utalala? Nikamwambia bro, mimi hapa nitalala. Akanambia okay, kama sawa unaweza kulala.
Lala.
Mimi sijakukataza. Kwa nikaenda nyumbani nikachukua begi langu la nguo nikahamia ofisini. Maisha yangu na yamekuwa hapo ofisini ndani ya mwaka mmoja na miezi miwili.
No man. Hiyo time bado hujakuwa Ibraah Ibraah, sio?
Yeah.
Umekaa pale kwa for 1 year 2 months.
Yes.
Haukuwahi choka.
Na siwezi kuchoka. Siwezi kuchoka sababu nilipambana tangia kipindi kirefu. Kwa hiyo hata huo mwaka mmoja naona kama ni mwezi mmoja tu. Nilikaa pale kwa huo muda na nilikuwa nalala chini. Kula nilikuwa nakula sababu ofisini kulikuwa na mdada mpishi anapika, nilikuwa nakula na nilichukulia ni kawaida, ni kwa sababu nina ndoto zangu, nahitaji kufikia ndoto yangu. Nilichukulia ni kawaida, nililala hapo chini kwa mwaka mmoja na miezi miwili na mpaka leo kufika hapa namshukuru Mwenyezi Mungu sana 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 sana.
Ibraah, bana Ibraah.
Huyu kijana ako na njaa fulani, unajua?
Sana, sana, sana.
Na ile njaa, na hiyo njaa ndio itampeleka mbali, you know?
Sana, sana. Bana Ibraah, wewe ni mmoja wa wasanii wachanga sana ambao wanaweka mziki sio wa bongo peke yake bali wa Afrika Mashariki kwenye ramani nzuri sana ya muziki Afrika nzima.
Yes, yes.
Ushanielewa? Wakati ukitoka ni kipindi ambacho pia Zuchu anatoka WCB. Kipindi hicho miezi kama 9 ama 10 ambayo imepita sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Nataka kujua waga una feel vipi pale ambapo watu wanalinganisha mafanikio yako wewe na Zuchu.
Mi bro, yani hata kama ukisikiza interview zangu za mara ya kwanza kabisa naanza na niko na moyo huo na imani nitakufa nao huo moyo. Mimi naamini kwamba Ibraah ni Ibraah na mtu mwingine ni mtu mwingine.
Kwa hiyo
Ibraah hawezi kufanana na Zuchu na Zuchu hawezi kufanana na Ibraah, never. Hata ufanyeje, hata iweje.
kila mtu ako na utofauti wake.
Kila mtu yuko na utofauti wake, kila mtu yuko na kitu chake ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu. So Ibraah ni Ibraah na nitabaki kuwa Ibraah, Ibraah mpaka nakufa nitakuwa ni Ibraah tu.
Amazing.
Yes.
Amazing.
Kuna mtu anauliza hapa, Pascal anasema Hebu uliza Ibraah kaa yeye ni kakake Mbosso juu wanafanana hadi kuongea kisura na sauti. Mna uhusiano?
Hapana.
Alright. Alright, kuna swali nyingine hapa. Swali la kizushi kidogo lakini wanasema yangu kavu ndivyo ichinjwavyo, sio?
Pita nayo tu hivyo hivyo.
Mrando Ben anasema mpe kongole kwa kazi zake nzuri.
Asante sana.
Iwapo Simba atakuja kuuliza kwambie tufanye collab pamoja, utakubali?
Yes.
Ni swali tu.
Of course nitakubali. Na kwanza wasanii mkiwa mnafanya kazi kunakuwa na makubaliano, kunakuwa na, sio kama tunakutana tu oya oya tufanye kazi, hapana.
Yeah, I know.
Kunakuwa na makubaliano. So ukimzungumzia Simba, Simba ni Diamond, ni msanii mkubwa ambaye amefanya mziki wa sio Tanzania tu, Afrika ukasogea sehemu.
Kweli.
So unapomzungumzia Simba na maana unazungumzia mziki wa Afrika. Ni msanii mkubwa. Hata leo akiniambia mdogo wangu tunataka tufanye kazi, nitaichukulia kwa ukubwa zaidi kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa.
Wow, amazing. Napenda vile unajibu maswali. Kana kwamba meneja alimwambia ukiulizwa hivi.
Jamaa ana akili kweli. Alishampeleka vizuri.
Very nice. But anyway, kuna something that is happening in Tanzania right now na ni wasanii sasa kujibizana.
Yeah. Yes.
Ushanielewa?
Yes.
Ngoma hii inatoka, huyu anajibu huku, huyu anajibu huku.
Yep.
Wewe mwenyewe unaichukulia vipi?
Kwangu mimi, kwa upande wangu, sidhani kama kuna ugomvi wa mtu kutoka moyoni kabisa, ila mimi nadhani kwamba bifu zinakuja kwenye hit after hit kwa sababu muziki unahitaji kukua, wasanii tunahitaji mashabiki zetu waongee mtaani.
Okay.
So mashabiki wakiongea, si ndio tunapata faida, kwa sababu mkiongea mtu mnaweza mkakaa mnashindana, hivi na msubiri tuende YouTube ukaone. Ukiingia YouTube inapata hela. Kwa wasipobishana si hatuwezi kupata hela.
Ni views kwako sio? Kwa hivyo mwisho wa siku ni biashara sio?
Yeah. Yeah, ni biashara. Muziki ni biashara na ni sehemu ya maisha yetu sisi wasanii.
Alright.
Ibraah nataka kujua pale jeshi kidogo linaongezeka pale Konde Gang, au sio?
Yeah. Yeah.
Kina Country wamekuja, kina Chidi wamekuja.
Yeah.
Sasa hivi pia kuna fununu huenda Angela pia akaingia pale Konde Gang.
Sawa.
Hicho kitu unakichukuliaje Ibraah? Kwa sababu ndio wa kwanza kabisa kuingia pale.
Of course mimi nasimama kama ni mtoto wa kwanza na kwa sababu management haiwezi kupita tu hivi bila kuniambia bwana Ibraah tunataka tufanye hiki na hiki. Mimi ninachoamini bro, naamini kwamba kila mtu ana riziki yake na Mwenyezi Mungu kila mtu amewekea mipaka yake kwamba wewe utakuwa utaishia hapa na hapa ndo mwisho wako, huwezi kwenda kokote. Alichopanga Mwenyezi Mungu ndo utakachoishia hicho. So mimi naamini kwamba wale ni vijana na wanategemewa na familia zao na ni watoto pia kutoka mtaani na wanahitaji pia kuzipatia furaha familia zao. So mimi nashukuru sana management yangu inaposupport vijana wengine. Na nahitaji waendelee kuongezeka na sio wasanii ambao kwenye industry ndo walete, hapana. Walete vipaji vipya kutoka chini.
Wow.
Amazing.
Jinsi vile ulipatia nafasi.
Nitashukuru sana. Yes.
Amazing. Na wewe pia ukikua pia lazima utapatia wenzako nafasi.
Lazima.
Ndio muziki au vipi?
Yeah.
Nataka tumalizie kwa sababu muda haupo. Nataka tuzungumzie kuhusu mzigo wako mpya. 5 days ago umedondosha something nice.
Yes.
Inaitwaje?
Nimeachia EP yangu inaitwa Karata Tatu, na kwenye Karata Tatu kuna nyimbo zangu tatu, na chanzo cha kuita Karata Tatu ni ngoma zangu tatu ambazo nimeamua kuanza nazo 2020. Before ilikuwa niachie album. So management ikaniambia Ibraah uko chap sana.
Unakuja na bia sana.
Tulia, tulia.
Bosi mwenyewe alichukua muda kabla adondoshe album. Wewe nani?
Wakaniambia bro uko chap sana. So mi bro, mimi ni mtu ambaye anashinda sana studio na rekodi anytime. Yani anytime mimi mtu wa kurekodi. Na management yangu anajua. So wakaniambia uko chap sana, kwa subiri achie hizi ngoma tatu alafu album itafuata. So nimeachia Karata Tatu. Ngoma ya kwanza inaitwa Nimpende, na ndio ambayo nimeachia video. Sasa hivi ukipita YouTube pale Ibraah utakuta video na story kali, video na story nzuri. Usikose kupita pale ukaangalia. Ngoma ya pili inaitwa Mapenzi. Ni ngoma ambayo ukipita kwenye page yangu utakuta kabisa watu wanalia, wanatoa machozi, ni kwamba wameguswa kiasi. So
Eleweki haya hayasomeki mapenzi, nami nipate wa kwangu atulie mwenyewe tu nijisevie, maana yaeleweki haya yamejaa ufeki mapenzi, na yasiwe ya kupostiana na vikopakopa kwa mitandao, kumbe ananichoresha jana nogesha chonde asiwe wa kufokafoka, mwisho akaniacha na stresi kibao, deke na kuchekesha mvua ikinyesha, asije ninyanyapa, wawe mkweli twasijongopa, mwenzenu kuteswa naogopa, asiwe na mipasho kama kijakopa, tupendane usimteke vipopa, yasiwe yakonde na mopa, kila siku michambo nataka
Bangaiza Reloaded. Big Dan.
Nimupende na siwe na dharau,
Ah. Aha.
nimpende anipe, yani nimpende, yani mpaka nijisahau.
Inatoka kwenye EP yake mpya inajulikana kama Karata Tatu, na tunaweza ipata wapi hiyo EP? Kama kuna mtu anasikiza sasa hivi anataka kuipata, anaipataje?
Ipo katika digital platform zote unazojua, sijui Spotify, Audiomack, kila sehemu unayojua. Na ukipita YouTube pale, kila sehemu ipo.
iTunes? Bas, hapo ndo tupo.
Kila sehemu ipo.
Ehe.
Ukipita YouTube pale pia usahau kusubscribe, utakuwa umetisha sana, utakuwa ni mtu wangu wa nguvu. Yeah, man.
Bana Ibraah bado uko single rafiki yangu.
Yeah, no, yeah.
Asidanganye, mimi nimeona kuna Ibraah.
Sema tu kweli. Ibraah uko single bado?
Mimi niko single.
Kwa nini?
Eh.
Ibraah.
Mimi mara yangu ya mwisho kuwa na mahusiano nakumbuka ni wakati bado sijatambulishwa na mtu ambaye nilikuwa na mahusiano naye aliniacha kwa sababu sikuwa na kitu cha kumpa. Kipindi kile nauza CD, yeye alikuwa anahitaji mimi nimuonge hela, labda nitafute hela, ni aende shopping, aende wapi, lakini sikuwa na hicho kitu. Sasa kilini cost kwa upande mwingine kwa sababu unajua mwanaume hawezi simama bila mwanamke. Mwanamke ni ubavu wa kushoto, ni mtu wa pembeni ambaye unaweza ukamwambia kitu kingine unaweza ukamwambia kitu ambacho huwezi mwambia mtu mwingine.
Ehe. Eh.
Sema kwa muda ule pia ilinichukulia ugumu na ndio ikatokea hivyo. Siwezi jilaumu, mimi nikafocus na maisha yangu naye akaendelea na maisha yake.
Sasa hivi wako wengi, sio?
Wanakuja spidi bwana. Da.
Wanakuja, lakini sasa unaona sasa mambo ya mapenzi yalivyo magumu. Yaani kwamba mimi muda ambao nilikuwa nahitaji mapenzi, mapenzi yalinipiga chenga, alafu sasa muda ambao mimi nahitaji kufocus na kazi, mapenzi ndio yanakuja.
Kweli eh?
Yaani ni wengi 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 mpaka unaona
Ndo ambaye mumeimba pale kwenye Wandoto, si ndio?
Chagua moja Kenya.
Ibraah.
hey, yeah, yes.
Ndio mumeimba pale kwenye Wandoto.
Yeah.
Amazing.
Iwapo ukapata nafasi ya kuzungumza na mtoto wa kike kutoka Kenya, nitajie mmoja, hata anaweza kuwa msanii, anaweza kuwa mtangazaji, nitajie tu mmoja.
Kenya kuna warembo of course, ni watoto wazuri, ni watoto ambao wamesimama kweli kweli.
Nitajie mmoja. Kweli eh?
Lakini moto.
Nitajie mmoja ambaye umemwangalia ukasema huyu huyu.
Hilo ndo swali.
Na sasa ni wakati wa habari, lakini nitajie mmoja ambao unasema huyu du wewe.
Wako wengi bana.
Hamna hata mmoja.
Nitakuwa na upendeleo, watoto wazuri wako wengi sana.
Basi nitajie wawili basi.
Huyu brother.
Nitajie wawili tukifunga mchezo Ibraah. Mtoto wa kike ambaye unasema we kapata
Ambaye amekuwa akimnyemelea tu chini ya maji. Nikakupata.
Wazuri wako, nini nisiwe mchoyo wa fadhila kwa wanawake wa Kenya wote.
Utamjua tinga nani?
Niseme wanawake wa Kenya wote ni wazuri na mnapendeza sana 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 sana.
Yaani sawa. Sawa tinga.
one night stand. Iwapo ukapata nafasi ya one night stand, tajie mmoja.
One night stand ni mbaya sana, hizo hazifai.
Alright, it's time for us to bounce, ni mida ya kutoka, lakini nikukumbushe kwamba tatua tatu draw inapigwa baada ya kila nusu saa, so make sure unacheza tatua tatu ili upate kushinda 300 times.
Yes.
Amini, amini. Kuna mtu amesema Ibraah, kazi yako ni nzuri, you are humble. Sisi we are gonna support you. Mrando Ben ametuma ujumbe sasa hivi. Yani
Shukrani sana, nashukuru, na niwaambie tu kwamba watu wa Kenya nawapenda sana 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 sana. Binafsi niweze nikasema sina cha kuwalipa kikubwa ambacho kinaweza kikafikia upendo wenu ambao mnanionyesha, ila nitajitahidi kutengeneza mziki mzuri ili msije mkaboeka na siku mkaja mkachukia mziki wa Ibraah. So hicho ndio kikubwa nachoweza kuwaahidi.
mia kwa mia, aminia ukiwa na sisi bila shaka yoyote. Hadi kesho panapo majaliwa, inshallah.
Hasta la vista.